Sasa ishu iliyopo na katika swala ambalo limekuwa ni mada na limekuwa ni mjadala na watu asilimia kubwa wameweza kuunga mkono kuhusu siri ambayo imeweza kuonekana kuvuja ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Basi kwa asilimia kubwa kwenye matokeo ya serikali za mitaa kwa uchaguzi uliweza kufanyika ndani ya mwaka 2024 kwa mwezi wa 11 tarehe 26 kuelekea tarehe 27 ambapo mambo yaliweza kufanyika. Basi unaambiwa chama cha CCM na chama cha ACT Wazalendo walionekana kuibuka kidedea, huku watu wakiwa wanakwambia siri iliweza kuvuja ni kwamba mambo yalikuwa ndivyo sivyo kwa chama cha Chadema. Na of course kabisa kwa ukweli uliopo kwenye matokeo ya serikali za mitaa kwa wenyekiti, unaambiwa chama Chadema kiliweza kupigwa chini kwa asilimia kubwa, na kadiri siku zinavyoendelea kwenda, basi watu wameweza kuona na tayari watu wameweza kupata majibu kwamba ni siri ambayo iko wazi. Chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, kimekosa ushawishi na kinaendelea kukosa ushawishi kadiri siku zinavyoendelea kwenda. Ndio maana kwa asilimia kubwa chama cha ACT Wazalendo na chama cha CCM ndo vyama ambavyo vimeweza kuonekana kuwa na kuibuka kidedea ndani ya matokeo ya uchaguzi kwa mwaka 2024 kwa wenyekiti na serikali za mitaa. Hatimaye ni ukweli usiopingika ama ukweli usiofichika kwa chama Chadema kwamba kadiri siku zinavyoendelea kwenda, na hii ni taarifa ambayo watu wengi wamekuwa wakimlenga sana mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kwamba chama chake kinakuwa kinadorora kadiri siku zinavyoendelea kwenda. Tena isitoshe ni kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi, tena ndo kwanza mambo yameshaanza kuonekana hivi mapema, maana yake chama kimekosa ushawishi, hivyo watu wakiamini kabisa kwamba chama cha CCM kitaendelea kushika mpaka mambo yakae sawa kwa staili hiyo.